Kwa mabao 19. Pamoja na ufungaji bora, Aziz Ki mzaliwa Abidjan, Ivory Coast, raia wa Burkina Faso mwenye umri wa miaka 28 pia ametoa pasi za mabao 8 na kufanya ahusike kwenye magoli 29 kati ya 71 Young Africa msimu huu wa 2023 2024. Huku nyuma yake yupo kiungo wa Azam FC Faisal Salum Abdallah aliyemaliza na magoli 19, huku nafasi ya tatu ikichukuliwa na Waziri Junior wa KMC FC akimaliza na mabao 12. Wakati Aziz na Faisal wakiwa sawa kwa mabao, mashabiki wengi wa soka nchini walikuwa wakijiuliza itakuwaje kama wakimaliza msimu hivyo hivyo, yani wakiwa wamefunga na mabao, lakini bwana, hatimaye haikuwa hivyo. Aziz Ki kuibuka mshindi kwa magoli 21 huku Faisal Salum akiwa na magoli 19. Vile vile tumepata kushuhudia vita kati ya Simba Sports Club pamoja na Azam FC ambao wote walikuwa wakigombania nafasi ya pili, yani nani atakayeenda kushiriki klabu bingwa na yupi atakayeenda kushiriki shirikisho. Na hatimaye bwana, vita hiyo siku ya jana imefikia tamati huku Simba Sports Club wakienda kombe la shirikisho, wenzao Azam FC wakienda kimataifa, yani CAF Champions League. Bwana, tutaenda kuwaona Azam FC kule kwenye klabu bingwa na huku tutaona Simba katika kombe la shirikisho. Najua wengi walikuwa wakilibeza na wengi wakasema Mwenyezi Mungu anasema kwamba malipo hapa hapa duniani, na hapa sasa ndo tunapata kuona bwana kipindi watani wenzao walikuwa kule shirikisho waliwasema kwa maneno mengi, huku wakiita kwamba ni kombe la Loza. Sasa wao sasa tuone watafika fainali kama walivyofanya wenzao au watarudi na kombe. Tusubiri msimu ujao kuyaona yote, kuyashuhudia. Huku vile vile vita nyingine ilikuwepo kati ya Djigui Diarra pamoja na Lawi Mtambi, huku Lawi Mtambi wa Coastal Union akiibuka kidedea kwa clean sheet 15, huku Djigui Diarra wa Young Africa akiibuka na clean sheet 14. Vita zote hizo zilikuwa bwana zinafanya watu wapate kichwa moto, na ligi kuu ya mwaka huu bwana ilikuwa ya moto, na huko Mtibwa Sugar kushuka daraja pamoja na Geita Gold. Ulikuwa na mimi msomaji wako Fatma Jumaa, endelea kuwa nasi Diamond TV.